Al-Imam Ahmad rahimahullah, katika wale wanazuoni wa madhehebu nne, iko mwanachuoni mmoja akiitwa Abu Abdullah, kunia yake Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani, katika wanachuoni wakubwa pale Baghdad enzi hizo. Al-Imam Ahmad rahimahullah ta'ala amefariki mwaka 241 Hijiria. 241 Hijiria. Iko ndani ya karne ya tatu. Vile vizazi vitatu bora, zile karne tatu, yeye alikuwepo katika wakati ule. Ahmad ibn Muhammad ibn Hanbal ash-Shaybani. Shekhe wake al-Imam al-Bukhari mwenye Sahih al-Bukhari, katika mashekhe wake wakubwa ni Ahmad bin Hanbal. Na huyu katika wanafunzi wakubwa wa al-Imam Shafi'i, Muhammad bin Idris ash-Shafi'i rahimahullah. Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i alipoishi pale Iraqi na kusoma, alikwenda kusoma kwa al-Imam Abu Yusuf al-Qadhi, mwanafunzi wa al-Imam Abu Hanifa. Alisoma Madina kwa al-Imam Malik, akakaa muda aliokaa mpaka amefariki Imam Malik, akahamia Baghdad, akasoma kwa wanafunzi wa al-Imam Abu Hanifa. Katika hao, kwa sababu mwaka aliofariki Abu Hanifa ndio mwaka aliozaliwa al-Imam Shafi, 150 Hijiria. Abu Hanifa anafariki, Shafi anazaliwa 150, mwaka 150 Hijiria. Mwaka 204 Shafi anafariki rahimahullahu ta'ala akiwa na miaka 54. Miaka 54. Kwa ni mwanafunzi wa wanafunzi wa Abu Hanifa, hakumdiriki Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Sasa Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala ameandika kitabu kikubwa akikusanya mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kile kitabu amekiandika kwa mtindo mzuri, hadithi za kila sahaba peke yake. Hadithi za Abu Bakar alizopokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hizi hapa, kazitaja kwa mtiririko wake na sanadi yake, kwamba mimi Ahmad bin Hanbal nimepokea kwa shekhe wangu, atamtaja pale. Natoa mfano tu, nimesimuliwa na shekhe wangu al-Imam Shafi'i rahimahullah, na yeye hadithi hii amesimuliwa na shekhe wake al-Imam Malik rahimahullah ta'ala. Al-Imam Malik amesimuliwa hadithi hii na shekhe wake Nafi' Maula ibn Umar, ambaye yeye alikuwa ni katika tabi'in, kwa sababu Imam Malik katika atba'u tabi'in, wanafunzi wa wanafunzi wa maswahaba. Sawa. Huyu Nafi' anasema nimemsikia au nimepokea kutoka kwa Abdullah ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhuma, yeye amemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kila hadithi anaitaja kwa silsila. Hii silsila iliyoitaja au cheni iliyoitaja inaitwa silsilatun dhahabiyya, cheni ya dhahabu. Maimamu wameongozana pale. Mimi nimemsikia huyu. Kwa hadithi zote za Abu Bakar kazitaja kwenye kitabu chake kwa sanad. Hii ni hadithi ya kwanza ya Abu Bakar, ya pili, ya tatu, ya nne, kazitaja. Akimaliza hadithi za Abu Bakar, hadithi za Umar ibn al-Khattab. Akimaliza za Umar, za Uthman, Uthman za Ali bin Abi Talib. Baada yake akawataja waliobakia katika al-ashara al-mubashirin bil janna. Wale maswahaba 10 waliobashiriwa pepo, wanne ni hawa al-khulafa ar-rashidun. Kisha anafuata mwingine sasa, labda amepokea hadithi za Talha ibn Ubaidillah, kisha hadithi za Zubair ibn al-Awwam, kisha hadithi za Abdurrahman ibn Auf, kisha hadithi za Sa'd, kisha hadithi za Sa'id, kisha hadithi za Abu Ubaida Amir ibn al-Jarrah. Hawa ndio al-asharatu al-mubashshiruna bil janna, makhalifa wanne na hawa sita. Akitoka hapa anakuja hadithi nyingine hivyo hivyo, anakwenda hadithi za maswahaba kazikusanya pale ndani ya kitabu Musnad, kimechapishwa, iko volume 52. Volume 52. Kaziandika kwa mkono wake. Hakuna umeme, sawa, hakuna sola, hakuna kompyuta, hakuna chochote, wala kalamu hizi zilizojazwa wino tayari hakuna. Ni kalamu wanazochonga wenyewe, wanachovya kwenye vidau vya wino, wanaandika. Chovya anaandika, chovya anaandika, na chovya anaandika. Leo nakwenda kwenye AI, wewe huko kwenye ChatGPT, wajaza uongo mtupu pale, na kazi ufanye. Akili mbovu kabisa, wallahi. Mbovu kabisa. Volume 52. Ukisikia volume 50, sio vidude dude hivi, mjalad hivi. Peji 500, peji 400, peji mjaladi mmoja.
Watu wanafanya kazi shekhe. Tumetoka nje ya mada. Sisi tulikuwa tunazungumzia mshikamano. Lakini katika kumueleza, unajua kumueleza mwana wa chuoni saa nyingine kuna jenga shauku ya kutaka kujua, kutaka kujifunza, na sisi kwenye kujifunza hapa. Kwa hiyo niliingiza kama kitu cha kuwapa shauku